Kwa hafla ya utiaji saini kama nilivyosema ya DMDP2 inaashiria dhamira ya dhati ya serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha miundombinu na kukuza ustawi wa kiuchumi wa wakazi wa Dar es Salaam. Baada ya kutekeleza mradi huu, Dar es Salaam haitabaki ilivyo, itakuwa tofauti kabisa. Huu ni mradi mkubwa. Tena itakuwa site ya ujenzi katika kipindi chote ambapo mradi huu utakuwa unatekelezwa. Hatua hii itaiwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya euro milioni 361.1 sawa na takribani bilioni 988.93 kutekeleza mradi wa DMDP awamu ya pili. Lengo la mradi huu tuliosaini hivi punde ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021 2022 2025 2026 pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 pamoja na ajenda ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayolenga kutatua na kuboresha miundombinu ya nchi yetu. Ninyi ni mashahidi, mtakumbuka kwamba rais anakerwa sana na nchi yetu kuwa na mapalio badala ya barabara bora zinazoweza kuchochea uchumi. Mtaona kwamba kwenye barabara za vijijini alivyoingia tu madarakani akaongeza fedha, lakini hakuishia hapo tu, akasisitiza mradi huu ukamilike ili kuweza kushughulikia barabara za jiji la Dar es Salaam. Kwa hii inajumuisha ujenzi na uboreshaji wa mtandao wa barabara katika kupunguza msongamano na kuimarisha mawasiliano, mitaro ya maji pamoja na kupunguza athari za mafuriko na miundombinu ya masoko katika kutoa fursa za shughuli za kibiashara pamoja na za kiuchumi kuweza kuboreshwa. Awamu ya pili ya mradi imezingatia ustahimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi katika ujenzi wa miundombinu, miradi rafiki kwa mazingira na yenye lengo la kusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi wetu huu wa DMDP2 unakwenda kuboresha mambo makuu matatu ambayo kila Mtanzania wa Dar es Salaam ni vyema akayatambua. Jambo la kwanza ni kwenda kujenga miundombinu ya barabara kwa kilomita 250. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam imekuwa ikisumbuliwa sana na taka ngumu. Kila mmoja wetu ni shahidi namna ambavyo tumekuwa tukipata bugdha kubwa kama serikali, lakini Watanzania hawajui wapi pa kukusanya, wapi tupeleke. Na hii imekuwa ni kero ya jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Sasa mradi huu wa DMDP2 unakwenda pia kuboresha na kuondosha changamoto ya usimamizi wa taka ngumu kwa jiji la Dar es Salaam. Na katika eneo hilo limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ukusanyaji wa taka ngumu. Kwa hiyo tutakwenda kuweka mazingira ambayo yatatusaidia katika uratibu wa ukusanyaji wa taka ngumu, lakini katika usafirishaji wa taka ngumu, lakini pia katika utunzaji wa taka ngumu. Kwa hiyo mradi huu pia unakwenda kugusa eneo hili muhimu sana la uhifadhi na ujenzi wa madampo ya kisasa kabisa ambayo yatakwenda kuondoa hali ya uchafu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, ni mategemeo yangu mradi huu utakapokamilika, hatutegemei kwa viongozi wote wa jiji hili la Dar es Salaam, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na viongozi wakuu wa wilaya, hatutegemei baada ya kukamilika kwa mradi huu kusikia sehemu yoyote ya jiji hili la Dar es Salaam kuwa lina uchafu, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao ni maono ya rais wetu kutafuta fedha hizi ambazo leo hii tunazitekeleza kwa kusaini makubaliano ili tuweze kuzitumia kuhakikisha kwamba ule ustawi wa Watanzania tumeuendeleza kama ndoto za rais wetu Dr. Samia zinavyokusudia. Hilo ni eneo la pili. Na eneo la tatu, tunakwenda kujenga masoko ya kisasa kabisa 18. Masoko ya 18, Lakini tunakwenda kujenga vituo vya mabasi 9 kupitia mradi huu wa DMDP 2 na utekelezaji wake utaanza hivi karibuni. Lakini hayo hayataishia hapo. Tutakwenda kujenga mifereji mikubwa ya maji ya mvua, na ikumbukwe kwamba katika maeneo ambako yamekuwa yakiathirika sana na mafuriko ni jiji la Dar es Salaam. Lakini kupitia mradi huu tutakwenda kujenga mifereji mikubwa ili kuweza kusaidia kupunguza hali ya mafuriko katika maeneo yetu ya jiji la Dar es Salaam, ambako tunategemea mifereji hii itakuwa na urefu wa takriban kilomita 90 katika eneo la jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni nyumbani kwa 10% ya Watanzania. Katika Watanzania milioni 60, 10% kwa maana milioni 6 wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Uchumi wetu wa Tanzania 70% unatokana na jiji Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba sisi ndio tumeibeba Tanzania. Sisi hatuna kilimo hapa, mvua zinaponyesha sisi hatuhangaiki na mazao. Dar es Salaam ni jiji la walaji. Sisi mvua zinaathiri miundombinu, na kipaumbele cha kikubwa cha wakazi wa Dar es Salaam na wabunge wa Dar es Salaam ni miundombinu ya barabara, mafuriko na mitaro. Hizi fedha ambazo tunakwenda kuzipata bilioni 988.9 ambazo zinakwenda kujenga kilomita takriban 250 katika jiji la Dar es Salaam, madaraja, masoko, miundombinu ya maji ya mvua. Tunaamini tunaingia katika uchaguzi mkuu tukiwa kifua mbele kabisa. Sisi kama wana Dar es Salaam tunawaahidi kitu kimoja, wabunge wote tuliokuwepo hapa, viongozi wangu wa chama, wastahiki mamea, tunawaahidi usimamizi wa karibu sana. Nikwambie Waheshimiwa Waziri, sisi tuna uchungu kweli kweli. Kwa hiyo hatutakubali upotevu wala kazi kufanyika chini ya kiwango, na hili tutakwenda kulisimamia kwa nguvu zetu sisi zote. Mimi niombe kitu kimoja, utekelezaji uanze kwa muda. Tulikubaliana mwezi Aprili tunategemea kuona wakandarasi wakiwa site, na sisi tunataka twende na ahadi hiyo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema Mheshimiwa Mchengerwa, naomba ukaisimamie. Aprili tunataka tuone wakandarasi wakiwa site. Kwa hiyo wiki ijayo tunategemea matangazo tuanze kuyaona. Michakato ya manunuzi iende kwa haraka. Ikifika mwezi Aprili wakandarasi wawe site, na hili tutawasumbueni sana.
This is a very important project for not just Tanzania, but also for the World Bank, because it responds to the short and long-term needs of Dar es Salaam. Tanzania's cities account for most of the country's physical, financial, and technological capital. Dar es Salaam is Tanzania's largest urban area with a population of 5.4 million. Its port provides Tanzania and 6 neighboring landlocked countries access to global markets. The resulting trade economy, combined with vibrant sector, allows Dar es Salaam to provide 17% of national GDP. As the World Bank, we are very proud to support the growth of Dar es Salaam. Over the past 15 years, the World Bank has committed $1.5 billion in financing to the development of Dar es Salaam. An important example of the impact of these investments can be seen in the current $300 million Dar es Salaam Metropolitan Development Project, which closed earlier this year. This project constructed over 207 kilometers of roads, 4 bus stands, improving mobility for over 3.5 million people. It also constructed 75 kilometers of drainage and 3 detention ponds, reducing floods for people living in over 400 hectares of land prone, of flood-prone land. It also supported the construction of 10 markets, 6 public parks, Providing enhanced economy and access to goods and making the city more livable. It also established systems and capacity for local governments to improve revenue collection, enforce development controls, and plan and maintain infrastructure.